Kwa majina naitwa John Nzwalile, mimi ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Manyara. Habari ya siasa za amani. Kwanza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, kwanza tunakemea vikali sana tabia na mienendo ya baadhi ya wanasiasa. Tumemsikiliza juzi mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema akizungumza kule, anazungumza siasa za udini, siasa za ukabila, siasa za ukanda. Mimi nilikuwa namheshimu sana yule mzee, lakini kwa kweli kwa kitendo alichofanya sina neno lingine zaidi ya kusema amefanya kitendo cha hovyo sana. Nchi hii tuna amani kwa sababu ya misingi iliyowekwa na wazee wetu, misingi ya kufanya kazi bila kujali udini. Tunafanya kazi na siasa bila kujali ukabila, bila kujali ukanda. Leo mtu mzima anainuka na kusema sasa sisi ni Waislamu tuko peke yetu, tufanye hivi, atakuja kutokea mtu mwingine Mkristo. Siasa za kutugawa hizo sio siasa za amani. Na nikiunganisha na jambo hilo, ndugu waandishi wa habari, ninayo masikitiko makubwa sana, nataka kuzungumza jambo moja ambalo kwa kweli kimsingi limekuwa likijengeka katika jamii yetu. Na katika hili naomba leo nichukue nafasi hii kusema mimi nimewahi kuwa kiongozi wa Chadema miaka ya nyuma, nimewahi kuwa katibu wa Chadema wa mkoa wa Mwanza. Kosa langu mimi nilivyohama, nimeona sera nzuri za Chama cha Mapinduzi, nimeona utekelezaji wa ilani, nimeona mambo yanayofanywa ya kitaifa, nimeona wazee, watoto wanapata matibabu bure, nimeona miundombinu inavyojengwa, nikaishiwa sera za kuipinga serikali. Nikasema siwezi kupinga mambo mazuri kwa sababu nina akili timamu. Nikaamua kuungana na wazalendo wa Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi na masuala ya kitaifa yanafanyika. Ndugu zangu, niwaambie, kumekuwa na mlolongo wa matukio ya watu kutekwa, mlolongo wa matukio ya watu kupotea, alafu inasingiziwa serikali. Mimi ni mmoja ya waathirika ya watu ambao chupu chupu ni uwawe. Kosa langu ni kwenda CCM na kusapoti mambo mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2016 nikihamia CCM kutoka Chadema na nikaanza kufanya kazi ya kuelezea mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, ikatengenezwa genge kubwa la watu wanaitwa Red Brigade, mabaunsa baunsa, wahuni wahuni na mapanga na marungu kuja kunivamia mimi nyumbani kwangu. Leo hii mimi nazungumza hapa na lengo la machozi kwa sababu leo hii mimi ningekuwa naitwa marehemu John Nzwalile, nisingekuwa leo katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi wa mkoa. Mungu saidia, kijana mmoja katika kundi la vijana waliopanga kuja kunifanyia unyama, Mungu akamwongoza yeye mwenyewe akaenda kushtaki, akasema leo Nzwalile anaenda kuuawa. Wale watu wakafuatiliwa, wakakamatwa, wakakutwa na marungu na nini. Lakini kwa sababu ya siasa za 4R za mama tulikuwa tumeshasamehe. Leo ningeuawa mimi na wangesingizia serikali imeniua. Aka nikatabia kemeanza siku nyingi, imeshakuwa kansa sasa, mpaka inafika hatua ya kwanza kuuana watu wao kwa wao, alafu wanasingizia serikali. Mimi nashawishika, na ndio maana kuna kipindi nilivyoona kiongozi mkubwa wa chama cha upinzani ana kesi ya ugaidi, mimi sikuwa hata sikushtuka, sikuwa na mashaka, niliona kama chembe chembe zipo. Kama unaweza kutumia vijana kuchukua mawe kwenda kupiga polisi ili polisi kuwa frustrate waweze kupiga risasi ili kusudi muonekane kwamba nyinyi mnaonewa, hii si sawa. Hii si sawa. Na niombe katika hili, kwa kweli naongea kwa masikitiko makubwa, niombe vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kupata ukweli, kwa sababu kama mimi nilifanyiwa hivyo na mimi niliripoti, basi vyombo vya ulinzi na usalama vije vinioji mimi niwape ushirikiano. Nina information nyingi sana kuhusiana na masuala haya, angalau katika level ya mikoa. Lakini juzi ameongea Dr. Slaa kuhusiana kwamba haya mambo ya watu kupigwa risasi kama Tundu Lissu alivyopigwa hawezi kuyaongelea kwa sababu katika ofisi yake yeye mwenyewe aliamini watu wa usalama wanateka watu. Baadaye vijana walienda kujisalimisha kwake kwamba sisi ndio tumehusika kumteka fulani. Kuna mtu mwingine anaitwa Joseph Yona amesema juzi alitekwa akatupwa kule Ununio, anawafahamu waliomteka, bahati nzuri ya kufa akawataja ni watu wa Chadema. Yaani Chadema, kwa maneno mengine, mimi sitaki kumung'unya maneno, wamekuwa na tabia ya kutekana wao kwa wao na kusingizia vyombo vya dola. Hii haiwezekani. Unaua watu alafu unasema rais ameua watu. Hii haiwezekani. Na mimi niseme kwa kweli, kama vyombo havitafanya kazi sasa hivi ya kutueleza ukweli na kutuambia A na B ni nini, mimi kwa kweli Nitachukua hatua ya kwenda kuishtaki Chadema na viongozi wake kwa kumuita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muuaji na kuichafua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo inafanya iko busy inafanya shughuli za watu. Mimi nitakwenda na jopo la mawakili kwenda kufungulia kesi hicho chama, ikiwezekana kifutwe. Kwa kweli ndugu zangu, mimi hayo naweza nikasema leo, lakini niseme mimi ni mmoja wa waathirika watu ambao leo kisaikolojia nilishakuwa affected kwa sababu walipanga kuniondoa uhai wangu eti kisa kosa langu ni kurudi Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme sasa, kwa sababu hiyo mimi nimeamua kuanzia leo nitawa expose, nitawataja kwa majina kwa sababu ninawajua na ninawajua, na nilikuwa nimefunga mdomo wangu kwa muda mrefu sana, lakini sasa kwa kadri wanavyozidi kuichafua serikali ili hali wakijua nini wanachokifanya, mimi niko tayari kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sasa sioni mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Yaani mbadala wa Chama cha Mapinduzi ni Chama cha Mapinduzi chenyewe. Na bahati nzuri kwa kweli chama hiki kinaendelea kuhangaika na matatizo ya Watanzania. Na mimi nikwambieni, juzi juzi nimesikia wapinzani walikuwa wanaandamana. Siku hizi wapinzani wanaandamana kwenye lami zinazotengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa nafuatilia SGR. Yaani wale waliokuwa wanapinga SGR leo ndio wanaofanya booking kubwa ya matumizi ya SGR kuliko hata wanachama cha Mapinduzi. Yaani leo wakina Mbowe, wakina Tundu Lissu, yani wana enjoy, wanatumia SGR kuwahi kufanya shughuli zao za kisiasa. Basi wampigie makofi Rais Samia kwa kazi nzuri anayoifanya. Umeona? Lakini hata umeme ndio watumiaji wazuri wa umeme. Kwa hiyo nchi hii ni yetu sote, na niwaombe wapinzani basi kama wanashindwa kuheshimu Chama cha Mapinduzi, basi waiheshimu serikali kwa kazi kubwa inayofanya kwa ajili ya Watanzania wote. Na nikwambie, CCM inatoa fursa na fursa ni kwa ajili ya Watanzania wote. Leo hii hata kwenye uandikishaji wa madaftari haya ya nini, vijana wengi wa Chadema wamechukuliwa na wanahusika katika kuandikisha. Tafsiri yake ni nini? Katika kuna mambo ya kitaifa, kuna issues, national interest, national issues. Katika mambo ya kitaifa mimi niombe basi tushirikiane kama wananchi, na ikifika kwenye swala la kupiga kura basi tuwaruhusu wananchi wachague chama ambacho kwa kweli kinawasaidia, na chama hicho sio kingine, ni Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinafanya kazi kwa miongozo, na sasa hivi tunao mwongozo wa wananchi ambao narudia kusema ilani hii ndiyo mambo ambayo wananchi wamekubali tuyatekeleze, yako humu yote. Huu ni zaidi ya msaafu, yako mambo yote humu na yanatekelezwa. Na sasa nawaagiza viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za chini, kila mtu angalie, tunaongelea maji, angalie katika eneo lake ngazi ya chini, serikali imefanya nini, na tuwaambie wananchi waone kwa vitendo kwamba hospitali hii iko kata ya Mrara, ni ipo kwenye ilani hii, imetengenezwa tena kwa viwango vikubwa sana.
Msisitizo wako kwa vijana kugombea nafasi, kwa sababu unaona unasisitiza kupiga kujiandikisha tu.
Naam, asante sana. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba vijana wa marika yote, kwa sababu ili ugombee serikali za mtaa kwa sheria zetu za uchaguzi, basi umri wa kugombea ni kuanzia miaka 21. Miaka 18 ni umri wa kupiga kura, lakini kugombea kuanzia miaka 21. Kwa hiyo kijana mwenye miaka 21 na kijana mwenye miaka 30 na kitu, nachukua nafasi hii kuomba kwamba mchukue fursa hizi za kugombea. Yale machangamoto tulionayo kwenye jamii yanahusu vijana, nyinyi ndio mna feel. Na niwaombe baada ya kugombea, niwaombe vijana wengine, mkiona kijana mwenzenu amegombea, vijana pendaneni, mumsapoti hata kama hana pesa, mumsapoti kwa sababu yule ni rahisi kumfikia na kumtuma kwenye serikali yake kwenda kutatua changamoto zenu. Na hii haina maana kwamba wazee wasigombee na wala haina maana watu wengine wasigombee, lakini niseme vijana wa kiume na wa kike. Na bahati nzuri kwa uchaguzi hii kuna nafasi kwa ajili ya wanawake, zigombee hizo za wanawake, gombea na zile zingine za jumla jumla, na kuhakikishia kwamba watakaogombea kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeweka mfumo mzuri ambao ni very fair, mfumo ambao sasa hivi tunataka watu wenye uwezo waweze kuingia wasaidie. Yaani hata kama hauna hela, na sisi tumesema Kama tutaona mtu sehemu imewekewa mizengo, yule mtu ambaye anaonewa, sisi ndio tutamrudisha jina akagombee, atusaidie kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika levo ya vitongoji, katika levo ya vijiji, mitaa na kadhalika. Naam.